Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa na mkarara wetu huu unaohusiana na mambo ya eda. Leo hii insha Allah tutaondokea kwenye ukurasa namba 18 tukiwa tuna mwendelezo wa mlango tuliotokana nao nyuma ambao ulikuwa unahusiana na kurithi mwanamke katika eda, na tumeona kwamba mwanamke ana uwezo wa kumrithi mumewe aliyefariki ikiwa yumo ndani ya eda kwa utaratibu tulioelekezwa. Sasa na leo zuoni yametofautiana, huwa ni kuhusiana na mafuhumu ya neno hivi au mafuhumu pengine ya hadithi nzima. Wakhtalafa alfuqahau, wametofautiana wanafiqhi fi irthi almu'taddati, katika kurithi kwa mwanamke mwenye eda, min talaqin bainin, ya talaka baini, fi halati maradhi lmauti, katika hali ya maradhi ya kifo, kwamba mume alipoitoa talaka ile kumwacha mke wake ambayo haina rejea, alikuwa yupo kwenye maradhi ya kifo. Wa huwa na hayo ma yusamihi alfuqaha, wa huwa na talaka hiyo, ma yusamihi alfuqaha, ni ile wanayoiita wanafiqhi talaqa alfirari, talaka ya kumkimbiza kutokana na kurithi. Wana talaka inaitwa talaqul firari, talaka ya kumkimbiza mwanamke kutokana na kurithi. Ushajiona hali siyo hali, pengine mwanamke anakunyanyapaa, tumefahamiana eh? Kwa kuwa anakuona hivi sasa kama huna maana kwake, mwanamume akakasirika, ima wewe ukakasirika, ukamwacha talaka tatu, lakini maradhi yalikuwa yanaonyeshea ni magumu, lakini umekerwa na tendo ima neno la mke, ukamwacha talaka tatu, alafu ukafariki. Je, mwanamke kama huyu akifa mumewe anaweza kumrithi au hatomrithi? Tumefahamiana hapo eh? Tunarejea tena. Wakhtalafa alfuqahau, wametofautiana wanafiqhi fi irthi almu'taddati, katika kurithi kwa mwanamke mwenye eda, min talaqin bainin, ya talaka baini isiyorejea. Tumefahamiana eh? Sawa iwe bainunatun sughra au bainunatun kubra, lakini talaka bain ambayo haikuwa na rejea, yawezekana kamkhuluisha kwa maksudi au kamwacha talaka tatu moja kwa moja. Tumefahamiana hapo. Wakhtalafa alfuqahau, wametofautiana wanafiqhi fi irthi almu'taddati, katika kurithi kwa mwanamke mwenye eda, min talaqin bainin, ya talaka bain, kaachwa talaka tatu, fi halati maradhi lmauti, katika hali ya maradhi ya kifo. Wa huwa na talaka hiyo, ma ni ile ambayo yusamihi lfuqahau, wanaita hiyo wanafiqhi Talaka alfirari, talaka ya kumkimbiza mke kutokana na urithi. Tayari hapo eh? Waqalu, na wakasema hivi, alawwal, katika yale waliyosema, la kwanza, idha talaqa ar-rajulu sahihu imra'atahu, atakapomwacha mwanamme aliyemzima mke wake, talaqan baina, talaka baini, au talaqaha talaqa raj'iyya, au kamwacha huyo talaka raj'iyya, lakini thumma lam yuraji'iha, kisha hakumrejea huyo, hatta nqadat iddatuha, mpaka ida yake ikamalizika. Bahati nzuri uzima wake uliendelea kwa muda mpaka yule mwanamke akamaliza ida, kwa sababu tumeona hapo nyuma kama itakuwa eda haijamalizika kwa talaka rajia, iwe kamwacha katika hali ya uzima au ugonjwa, mwanamke atarithi. Si mnakumbuka hivyo? Sasa tunalolisema hapa, idha talaqa ar-rajulu sahihu imra'atahu, atakapomwacha mwanamme aliyemzima wa afya mke wake, talaqan baina, talaka baini, ambayo haina rejea, au talaqaha talaqa rajia, au kamwacha huyo talaka rajia, thumma lam yurajiha, kisha asimrejee huyo, yani kisha hakumrejea huyo, hatta nqalat iddatuha, mpaka ikamalizika ida yake, lam yatawaratha, hawarithiani ijma'an, kwa makubaliano ya wanazuoni wote. Tumefahamiana hapo eh? Kwa makubaliano ya wanazuoni wote, mwanamume kamwacha mke wake talaka tatu, haumwi, siku mbili mbili tatu akafariki, mahusiano ya ndoa hayapo. Au kamwacha mke wake talaka rejea, lakini akachukua muda hakumrejea mpaka ikamalizika eda, na yule mwanamme huko mbele akaja akafariki. Hawa hawarithiani kiijmai. Kwa swali hili moja kwa moja hawarithiani. Kwa hiyo hii ni hukumu ya mirathi. Mkija mkisoma somo la mirathi, basi mlango mfano wa huu mtaukutia, kwa sababu akikaa eda maana yake na kurithi na nini? Anarithi. Hajakaa eda kisheria, kwa maana na kisheria harithi maana yake. Tumeelewana vizuri hapo eh? Haya, pili, idha talaka ar-rajulu al-maridhu, atakapomwacha mwanamme mgonjwa, maradha al-mauti, maradhi ya kifo, kwamba keshajiona au hali inaonyesha, imraatahu, mke wake. Idha talaka ar-rajulu al-maridhu, atakapomwacha mwanamme aliye mgonjwa, maradha al-mauti, maradhi ya kifo, imraatahu ndiyo mafulu mke wake, talaka baina, talaka baini, ai atalqata thalitha, kamwacha talaka ya tatu. Sawa, kazitoa tatu zote kwa pamoja au ndo kulikuwa kuna mabaki ya moja. Wamata kabla inqidai iddatiha, na akafa yule mwanamme kabla ya kumalizika kwa ida yake. Warithathu almar'atu, ikhtilafu hiyo umeiona, atamrithi yeye mwanamke. Warithathu almar'atu, atamrithi yeye mwanamke. Liannahu, kwani hakika yeye, kasada hirmanaha min almirathi, alikusudia kumkosesha ni kumzuia na nini? Mirathi. Na misingi ya kifikihi inasema man ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi.
Mwenye kuharakisha jambo kabla ya muda wake basi huteswa kwa kuzuiliwa. Ni sawasawa na mtu kamuua babake ili arithi mali, ikijulikanwa huyu hatomrithi kwa sababu kaharakisha kwa ajili ya kuleta madhara. Sasa idha talaqa ar-rajulu al-maridhu, atakapomwacha mwanamme mgonjwa, maradha al-mauti, maradhi ya kifo, ni yale maradhi ambayo yamepelekea kufa yule mgonjwa, ndo maradhi ya kifo. Imraatahu, mke wake atakapomwacha, talaqan baina, talaka bain, ay atalqata thalitha, talaka ya tatu. Sawa katoa zote kwa pamoja au ilikuwa imebakia moja, au ikamwacha moja akamaliza mbili, akamwambia nimekuacha talaka zilizobakia, yani mbili. Wamata, na akafa yule mume, kabla inqidai iddatiha, kabla ya kumalizika kwa ida yake, warithathu almar'atu, atamrithi yeye mwanamke, kwa maana mwanamke atamrithi mumewe. Liannahu, kwani hakika yule mume, kasada hirmanaha, amekusudia kumkosesha huyo, minal mirathi, kutokana na mirathi, kumzuia kwa maana kumkosesha. Lakini immatatil mar'atu, atakapokufa mwanamke yule aliyeachwa yule, ilengo asije akarithi, lakini kumbe atakayekufa mwanzo ni nani? Mwanamke. Yule mume kakaona kakata tamaa, lakini kumbe ndo tumewekewa muda sisi, bahati nzuri mke akafa mwanzo. Lakini immatati almar'atu, atakapokufa mwanamke, lam yarithha, yule mume mwenye nia mbaya, yule mume mgonjwa, yule mwenye nia mbaya hatomrithi yule mkewe. Yeye atarithiwa, lakini yeye mwanamke wakati kafa mwanzo na alimuacha kwa maksudi ili amkoseshe mirathi, basi yeye lam yarithha. Tumefahamiana hapo eh? Hatomrithi liannahu, kwani hakika yeye talakaha, amemwacha, fazala sababu lirthi, na imeondoka sababu ya kurithi, alladhi bainahu wa bainaha, ambayo ipo baina yake mume na baina yake mke, wa huwa nikahu, na hiyo ni ndoa. Sasa hapa pana misingi ya kifikihi. Yeye mume kamwacha mke wake talaka tatu na ikabainika, kwa sababu pengine walizozana, kafanya vile lengo kumtia adabu asije akarithi, kama ndo anajeuri ya mdomo. Lakini kumbe kwa bahati nyingine yule mke atafariki mwanzo, yeye mume hatomrithi mke yule, bali yeye akifa ndiyo atarithiwa. Je, kauli hii ni ya nani? Sasa ndo tumesema wamekhtalifiana. Wa hadha kaulu Umara, hii tuliyoisoma hapa namba 2 ndiyo kauli ya Umar bin al-Khattabi wa Uthmana na Uthmani radhiyallahu anhuma. Wamekhtalifiana lakini hawakugombana eh? Na wote ni maswahaba, kila mmoja kafahamu kivyake, hawakuvunja umoja wao wala kutukanana wala kudharauliana, labda we hujui, we uko hivi. Wabihi, na kwa kauli hiyo, qala Abu Hanifata, amesema Abu Hanifa, wa Malikun, na Imam Maliki, wa Ahmadu, na Imamu Ahmad ibn Hanbal, wa huwa alqawlu alqadimu, na hiyo ndiyo kauli ya zamani, lishafi'i, ya Imam Shafi'i alipokuwa kwa shekhe wake Maliki. Ina maana Imam Shafi'i ana kauli ngapi? Mbili. Aliondokea nayo huko alikokuwa anasoma, hajakaa kitako kama sasa ni shekhe mufti. Tumefahamiana eh? Alikuwa na kauli hii, lakini baadaye akaendelea kusoma, akili ikaja ikamwambia hapana, sababu ya kurithi ni ndoa, Na hoja hizi ndizo za Imam Shafi kwenye somo la mirathi. Sababu ya kurithi mojawapo ni nini? Ni ndoa. Sababu za kurithi ni tatu: ndoa sahihi, ndoa sahihi haipo tena, pana nini? Kwa hiyo hapa Imam Maliki, Imam Shafi akaenda kinyume na alivyofahamu mwanzo alipokuwa ni mwanafunzi wa Imam Maliki. Na hii ndiyo kusoma. Haionyeshi kwamba we ukisoma tena mguu kwa mguu na shekhe wako, ukiona kwa hapa kidogo, pamoja na kuwa shekhe kajitahidi, lakini pana njia nyingi, mimi nina sapoti hili, fanya hivyo. Tumefahamiana jamani, tusije tukazozana kwa maswali madogo madogo. Mimi nimesomesha wanafunzi, nimewasomesha kukunuti kwamba ni sunna vizuri tu, lakini wakatoka wakaenda hapo Tanga, ndo wametabahari Tanga kwamba pana elimu kubwa. Walipokuja nikawafuata kwenye swala, hawakunuti. Tumefahamiana na sikusozana nao mpaka leo. Na walikuwa wanasoma maulidi huko nyuma, waliporudi maulidi wameyapiga teke, na sijawaambia lolote mpaka leo. Nilikuwa ninawahimiza kusoma tu, iko siku anaweza kujua mtu alilokuwa alijampita. Lakini na walipoondoka walikuwa wanasema bismillahi, waliporudi huko kwenye ilmu nyingi, bismillahi haitakiwi. Nimewasomesha tarawehe ni rakaa 20. Tumefahamiana eh? Nimewasomesha tarawehe ni rakaa 20, nikawapa dalili, wakienda zao huko kwenye ilmu nyingi. Waliporudi siku hiyo nikienda kuwatembelea nikalala, wameswalisha tarawehe rakaa 8 na nimekubali. Tumefahamiana. Kwa hiyo mtindo huu wa kuzozana lazima wewe kwa kuwa mwalimu mwanafunzi awe na uone ule ule, si hakuna. Madhehebu ya Imam Shafi yanasema ni karaha kupiga mswaki baada ya kutenguka kwa jua, sivyo tulivyoona kule. Lakini Imam Nawawi ndiyo mtetezi mujaddidi wa madhehebu ya Shafi, anasema hapana, hakuna ukaraha wote kwa mujibu wa dalili zilivyo. Ndio mtetezi wa hicho chama cha Shafi. Lakini kwa hapa anasema piga mswaki muda wowote kulingana na faida zilivyo nyingi za kupiga mswaki na hamna tatizo. Kwa hiyo hii ndio kusoma. Sije ukamsomesha mwanafunzi mmekosana kidogo, tena unamfukuza unamwapiza. Amuite tu kama panahitaji umpe mawazo, mpe. Hajakubali mwachie, wakati ni swali la furui lina ikhtilafu. Tumefahamiana eh? Haya, wahadha, na hii ya kuwa mwanamke akiacha talaka tatu na mumewe maradhi ya kufa. Tumefahamiana eh? Mke atarithishwa, atakuwa na haki ya kumrithi mume yule. Tena tutakuja kuona hata kama eda imeisha au aweko ndani ya eda. Ni maswali mapana tumeeleza zaidi kwenye mikarara ya mirathi huko. Tumefahamiana eh? Sasa wa hadha qaulu Umara, na hii ndiyo kauli ya Umar bin al-Khattabi wa Uthman na Uthman radhiyallahu anhuma, wa bihi, na kwa kauli hiyo qala Abu Hanifa, ndiyo ambayo kaisema Abu Hanifa, wa Malikun na Maliki, wa Ahmadu na Imamu Ahmad bin Hanbal, wa huwa alqaulu alqadim, na hiyo ndiyo kauli ya zamani ya mwanzo lishafi'i, ya Imam Shafi'i alikuwa na msimamo huo. Na yeye kuna tajiri mmoja mabilionia anaitwa Abdurrahman bin Aufi, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambaye alipofika Madina alifika na mfuko wake mdogo wa pesa, kakimbia Maka, hakukaliki, akawa ni muhajiri. Kwa upendo wa muhajirina mmoja, kwa upendo wa Ansari mmoja akamshauri ndugu yake Abdurrahman bin Auf, mimi nina wake wawili, wewe huna mke. Kwa hiyo ninachokushauri ni waache wake zangu wote, imalize eda, uchague unaitaka uposhe, na mimi nikaposhe aliyebakia. Akamwambia, hapana ndugu yangu, mimi nionyeshe sokoni tu. Tumefahamiana eh? Na Mungu akambariki, ikawa mtume anajivunia kwa mabilionia huyu. Na hata mtume alipofariki wengine walimpendekeza awe ndiye amiri almu'minin, lakini mwenyewe hakupenda, akampendekeza huyo aliyekuwepo Abu Bakari As-Siddiq. Wengine wakamuona we Umar, wakasema Umar hajakuwa mtawala, hasira zake hizo, yeye akija akiwa kiongozi. Yeye mwenyewe alipochaguliwa alimshika Abu Bakari akamnyosha mkono kwa nguvu, akasema ndo huyu, hakuna kauli nyingine, huyu ndo aliyekuwa karibu zaidi na nani? Na mtume. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo Abdurrahman ibn Auf alipofariki, kabla ya kufariki alikuwa na wake wanne, lakini mke mmoja katika wanne alimwacha talaka tatu kwenye maradhi ya kifo. Kwa hiyo utawala uliokuwepo wakati ule ukapitisha mwanamke arithishwe, na akarithi ile robo ya thumun si chini ya dirhama 4,000. Alikuwa na mali nyingi huyu bwana. Ile thumuni imegaiwa mara nne, ile sehemu moja ya nne kwamba yeye ndo kasamehe mamali mengine, yeye kataka zile pesa taslim tu ni dirhama 4,000. Kwa hiyo ilipita jitihadi wakati huo, akashaurizana maswahaba waliokuwepo, likapitishwa hapa Uthman ibn Affan nini Abdurrahman ibn Aufi kakerwa hapa, kakusudia kumkosesha mirathi, kwa hiyo alirithishwa na Uthman ibn Affan. Tayari hapo eh? Haya, waqila, na kuna kauli inasema la tarithu, yeye mwanamke kwa vile kaachwa talaka tatu hamrithi huyo mumewe, kama annahu, kama ilivyokuwa yule mume, kama ilivyokuwa hakika yule mume la yarithuha, hamrithi nani? Ehe, ipo kauli pia inasema hivyo. Waruya dhalika, na imepokelewa kauli hiyo an Aliyin, kutoka kwa Ali bin Abi Talibi, mwanafikihi huyo wa kiswahaba, wa Abdurrahman bin Aufi, na Abdurrahman bin Aufi mamilionia, lakini ana ilmu. Sisi tulivyo mara nyingi mtu akiwa na pesa anakuwa ndo jahili wa watu wote. Hamnasema mara nyingi, maana yeye hana muda kushughulikia mali tu. Kumbe wenzetu sivyo walivyokuwa. Abdurrahman bin Auf siku moja alitembea kifua mbele, akasema, sikilizeni jamani, hii mali ni yetu, asikae mtu hana mke, aje achukue pesa, aseme apewe awe, asikae mtu hana makazi, asikae mtu hana chakula, mali hii yangu ni yetu. Nani husema hivi? Hata mkeo humwambii kwamba hii mali yetu. Nifahamiane? Na Mungu alishasema si nyumba yake usimtoe, basi pia kumwambia nyumba yetu unaona kinyaa. Tayari hapo eh? Waruya dhalika, na imepokelewa kauli hiyo ya kuwa hawarithiani, mahusiano ya ndoa yameisha. Sio kwamba labda mwanamke amrithi mwanamme, yeye asije akamrithi kama kafa mwanzo mkiwe. Waruya dhalika, na yamepokelewa hayo, nimepokelewa kauli hiyo an Aliyin, kutoka kwa Ali bin Abi Talib wa Abdurrahman bin Aufi, na Abdurrahman bin Aufi, wa huwa kaulu Shafi'i aljadidu, na hiyo ndiyo kauli ya Imam Shafi'i mpya ambayo baada ya kusoma kaona msimamo asirithishwe. Umefahamiana? Mmeona maswahaba walivyotofautiana. Tena si masuala haya tu, yako mengi hata ya kwenye mirathi.
Kuna baadhi ya masuala kama thuluthul baqi, masuala ya auli wametofautiana. Tatu, idha talaqa ar-rajulu al-maridhu, atakapomwacha mwanamme mgonjwa, maradha al-mauti, maradhi ya kufa, maradhi ya kufa, kwamba anaonyesha haponi, yeye mwenyewe kishakata tamaa na ikapelekea kufariki. Imraatahu, mke wake atakapomwacha, talaqan baina, talaka bain, ay atalqata thalithata, talaka ya ngapi? Ya tatu. Wa mata, na akafa. Ile tulilopita alikuwa bado yuko ndani ya eda, eh? Ili tunaloenda nalo, wamata, na akafa yule mume, baada inqilai iddatiha, baada ya kumalizika kwa nini eda yake. Warithatuhu almar'atu, kwamba na kauli hii ipo, eh? Atamrithi yeye mwanamke mume yule, japo eda ishamalizika. Ma lam tatazawaja bi akhara, muda wa kuwa yule mke hajaolewa na nani? Mume mwingine. Tuko pamoja hapo, eh? Ma lam tatazawaj, muda wa kuwa yule mke hajaolewa bi akhara, na mume mwingine, kwa sababu msiba itakuwa ndo anao, kama shida ndo zipo moja kwa moja. Kauli hii nayo ipo. Tumefahamiana? Tuliotoka nayo eda ilikuwa ipo, tunayomalizia hapa eda pia isha nini? Ishamalizika. Sasa fa idha tazawwajat bi akhara, atakapoolewa yule mwanamke na mume mwingine, atakapoolewa na mume mwingine, lam tarith min zawjiha alawwali, hatarithi kwa mume wake wa mwanzo. Wa huwa almashhuru, na hii ndiyo kauli mashuhuri iliyozagaa inda Ahmada, kwa madhehebu ya nani? Ahmadu bunu, mwanafunzi anakhalifu shehe wake. Nimeona haya ndio maswali yalivyo. Sisi tusione ndio tuko hivyo. Mkikosana na mwanafunzi wako tena unaanza kumwapisha, hali ni nguvu zako, ni sasa na mtoto wako yule analolifanya, na wewe unashiriki katika kheri. Waqala Malikun, na amesema Imam Maliki, tarithuhu, atamrithi huyo, hatta lau tazawwajat bi akhara, hata kama ataolewa na nani, kwa vile kusudio lake la kumpa talaka tatu lilikuwa ni baya, kumkosesha na mirathi, atarithishwa. Hoja za kifiki hizo, ambapo Imam Shafii kienda kinyume na muono wa nani? Wa Imam Maliki na shekhe wake wa juu Abu Hanifa. Waqala Malikun, na amesema Imam Maliki, tarithuhu, pamoja na hivyo atamrithi yeye, yani mwanamke atamrithi mumewe, hata lau tazawwajat bi akhara, hata kama ameshaolewa na mume mwingine. Mwalimu mkuu anasema waqala Abu Hanifa, ndo shekhe wao huyo, eh? Na akasema Abu Hanifa wa Shafi'i na Imam Shafi'i. Mnaona walivyogawanyika, tumefahamiana. Imam Maliki kasoma kwa Imamu Abu Hanifa. Imam Shafi'i yeye ilikuwa hajazaliwa huo muda anakufa Imamu Abu Hanifa. Kuna kauli ndo mwaka au ndio siku aliyozaliwa, lakini kasoma kwa Imam Maliki, lakini kimtazamo kafahamu usahihi zaidi huko kwa Imamu Abu Hanifa. Hivi masuala ndivyo yalivyo. Sasa waqala Abu Hanifa, amesema Abu Hanifa, idha nqalat wa Shafi'i na Imam Shafi'i, idha nqalat iddatuha, itakapokuwa imemalizika eda yake, lam tarith, harithi. Ina maana hapa utaona hata Imam Shafi'i kaja kawa na kauli mbili, lakini ile nzito yao harithi, kuonyesha kwamba mtu anaweza kusoma swali lina mushkeli na pengine akajibu na akatunga kitabu, Akaeleza, lakini akasoma, akaja akatunga chengine, akatoa kauli nyingine pasina kuifuta ile, sababu zote zimetumia jitihadi, vigezo imara. Tumefahamiana. Sisi watu wa leo kauli yetu ni moja tu, japo umekosea. Tumefahamiana hivyo hivyo, lakini wenzetu hawakuwa hivyo, walikuwa wakisoma na akiona ufahamu umemjilia mwingine, hana ushabiki kwamba labda huyu ni shekhe wangu, huyu sio shekhe wangu. Naangalia haki iliko, anafanya kazi kwa hali hiyo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwenye mlango huu ambao tulikuwa tunamalizia al-irithu fil idda, tutaweka hapo. Almuhimu ifahamike, haya ni maswali ya kifikihi. Tumefahamiana. Unasoma kama kwenye karatasi tu za kuokota, lakini maswali makubwa. Kwa hiyo ukikariri ufahamu wako utakuwa ni mkubwa mapema. Umebahatika kufika huko wakati tumeashiria vitabu gani, nenda utakwenda. Huku bahatika pia utakuwa unauelewa sahihi ulio mzuri tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.